Kwa majina naitwa Fino.
Fino.
Fino One.
Wanaman.
Fino One.
Ah, okay.
One moja moja, I mean moja, yani Fino One.
Kuna Chino Wanaman, Fino One. Kama yanataka kufanana hivyo, hujaamua kuchagua kajina fulani hivi ambako tukikutaja ni wewe tu?
Yeah. Jina langu mimi ukinitaja tu Fino unanipata.
Okay.
Fino, lakini katika mitandao ya social media kwa mfano Instagram najiita Fino One.
Fino One.
Yeah.
Fresh mwanangu, wewe umetajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao walishinikiza idea ya kuanzisha Njombe Hoods. Kwa nini ukuamua tu kwa mbinafsi kusema ine ngoja tu nifanye mwenyewe, nijipambanie mwenyewe, mjini nitaenda mwenyewe, lakini ukaona ngoja ni connect nguvu ya wanangu tufanye kitu? Kwa nini uconnect wana sio ufanye peke yako?
Ujue kila siku yani unapofanya kitu unaweza ukajihisi uko perfect afu kumbe kuna wengine zaidi yako yani. Na sio kila siku na material ambayo unayo wewe na wengine kwamba hayo material ndio ya kwako wewe ndio perfect yako perfect. Kwa hiyo ukichukua idea kwa wanangu nini mkiwa mna mix mna form kitu kikubwa, na nikaona hichi kitu ni cha msingi.
Kwenye kuanzisha kitu ukichangia idea na idea yako ikawa imetumika kwa asilimia kubwa, tunaanza kukupa heshima fulani hivi, kwa sababu mwanetu, bila idea yako tusingefika tulipofika. Ili group linakuheshimu, limekupa kacheo fulani hivi, au unasema mimi vyo sitaki bana, tufanye kazi?
Ili group in short yani kila mtu anaheshimiana, yani heshima nilo na ambayo mimi wananipa wana group ndo nao hapa wana group. Kila mwana group hapa ana heshima yake. Kwa hiyo hatuna ile matabaka kwamba kwa sababu wewe ulianzisha kundi lazima uwe una ka cheo fulani vya, hapana, hiyo kitu hapana.
Nakuelewa.
Kwa hiyo unakuta kama hapa mwanetu Teopista kwa jina lake la usanii tunamuitaita, achana na social media tunamuita Angel Mushi.
Okay.
Kutokana na watu wengi katika mitandao ya social media wanamwambia kafanana na Angel Nyigu. Kwa hiyo tunamuita Angel Mushi hapa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta sometimes yeye ndo anatuelekeza kama kwenye kundi, kwa mfano hii nyimbo tulikuwa tunapiga hapa, yeye ndo alikuwa kama teacher yetu kutupigisha tizi.
Nakuelewa.
Kwa hiyo unakuta kila mtu ana nafasi yake, yani hamna mtu kwamba huyu ni hivi ni hivi kwamba huyu ndo atakuwa hivi, hapana.
Okay, fine. Tumalizie kidogo. Lile wazo ambalo ulikuwa nalo siku ya kwanza kabisa kwamba wanangu mimi nataka Njombe Hood fulani hivi, iko hivi, naenda hivi na nini. Unaona kile kitu ambacho ulikuwa na kidream kina click kwenye kichwa, kina nini kinaanza kuapia kwenye group au bado sana tujitafute?
Ya, kile kitu kinaanza kwa pia. Naona ni katika vile vitu ambavyo nilikuwa na viplan na nilikuwa navifikiria, naona kabisa vinaanza kuja na naona kabisa malengo kupitia meneja hapa anatusimamia vizuri, naona tunafika mbali.
Okay. Okay, fine.
Yeah.
Dhamira yenu kubwa ni nini? Kukuza vipaji au tufanye hiyo biashara hivi vipaji vyetu vya kudance, na mmewekeza nguvu kiasi gani kuhakikisha kwamba kudance kwenu mna convert na kwa pesa?
Sisi tumewekeza nguvu kubwa kwamba sisi kama sisi kwa ushirikiano na meneja wetu kwamba tunatafuta, bado tunajitafuta, ndio tunakuza na jina, lakini lengo letu kubwa ni kukuza vipaji hasa vya wananjombe. Ndio maana huwa tuna kwamba pale katika klasi yetu tunaofanya mazoezi bado hatujapata yani sehemu ambayo kabisa tutakuwa tunafanya kama dance class, lakini huwa tunafanyia mazoezi pale Sabasaba na tunatoa free, yani kwamba watu waje wajifunze na watu wengi huwa wanakuja. Lakini kama sisi huwa tunawafundisha, tunakuza vipaji vyao, na sisi kama sisi huwa tunatafuta fursa sasa.
Nakuelewa.
Kama kuna watu wana shida na madancers, kwamba kuna sherehe fulani wanataka kusherehesha, kwamba kuna msanii fulani imekuwa hivi na hivi, sisi vyote hivyo tunavihitaji, kukuza vipaji na kutaka kutengeneza pesa kupitia kikundi chetu.
Hizo deals za kudance kwenye event za watu zimeanza kuja?
Deals ndio tangu hicho, yani kipindi hicho tupo watatu, tumefanya sana hizo deals mpaka sasa. Kidogo kidogo zinakuja kidogo, lakini sio kwamba ndo zile ambazo kwamba malengo kama group kwamba tupate pesa ya kuja kusaidia kama group, tupange mipango yetu ambayo tumeshai plan kwamba ije kufanikiwa bado.
Yeah.